Mimi naitwa Mauki 26, karibu sana Makorokocho TV. Pia usisahau kusubscribe our YouTube channel at Makorokocho TV uweze kupata more information za entertainment. Kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Chege Chigunda amempoteza mama yake mzazi. Nikaona ngoja nimtafute Mkubwa Fella ambaye ndo meneja wake niweze kumuuliza hizi taarifa ni za kweli.
Ni kweli kwanza, kwa jina naitwa mimi ni Mkubwa Fella, ndicho unaongea naye hapa.
Okay.
Kwa hiyo ni kweli mama yake Chege alikuwa anaumwa, bi mkubwa leo alipata mauti na leo hii tumemzika huku kwetu Kilungule.
Yeah. Alikuwa anaumwa kwa muda gani?
Au tu uzima na kuumwa, sio muda gani, sio kwamba mtu alikuwa kitandani sana.
Yeah.
Lakini ahadi tu tunazungumzia ahadi, Mungu anapanga na sisi wote duniani hapa, ndio maana tunaambiwa tunapita. Na sisi kama watu wote, hii ndio ibada yetu, lazima tupite. Kwa hiyo tumwachie Mungu, Mungu kampende zaidi.
Kwa msanii kama Chege ni msanii ambaye ana jina kubwa sana Tanzania na amefanya mambo mengi sana kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Kwa nini msiba wa mama yake ameamua kuufanya kimya kimya?
Ukishaondokewa na mama yako sio eti ndio uongee hizo nguvu mpaka ukizipata unamposti mama yako bana, lapi mama, ina depend wewe msiba umeupataje au umeufikiriaje au umekumaje. Kila mtu anajua jinsi gani anaupokea msiba wake. Kwa hiyo yeye kitu hicho ni kikubwa kwake. Sasa siwezi kusema kwa nini hajapost, kwa nini hajasema. Mimi naamini kafanya ibada, dini inavyosema, marehemu anapotokea miongoni mwenu ukipata umauti mwenzenu, mnachotakiwa kumstiri. Kwa hiyo kaamua kumstiri mama yake.
Kipindi ambacho anamkabidhi Chege nyumba mama yake ambayo alimjengea, huo mtaa waliubatiza jina ni mtaa wa kwa Chege. Hizi taarifa ni za kweli?
Mpaka kesho unaitwa kwa Chege, na mimi ndo diwani wao. Na kuna mtaa kwa Temba, kuna mtaa kwa Chege, kuna mtaa kwa Fella, kuna mtaa kwa Juma Nature. Yote nili wakati natafutia viwanja huku, na lakini nilivyoingia kwenye mamlaka na yote nilirasimisha, yamekuwa majina ya mtaa wao.
Pole sana Chege, pole sana kwa familia nzima. Pumzika kwa amani sana mama yetu.